Siku chache baada ya bodi ya ligi Tanzania Bara kuufungia uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kutumika katika michezo ya ligi kuu, uongozi wa timu ya Biashara United Mara yenyewe umeanza kuchukua tahadhari pamoja na hatua stahiki za kuufanya uwanja huo urejee katika hali yake ya zamani. Na miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kurekebisha kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Undani wa taarifa hiyo naye mwanamichezo wetu Augustine Mgendi.
Mwenyekiti wa klabu ya Biashara United Mara Suleiman Mataso amesema ameshtushwa na taarifa hiyo, kwani mwanzo alishachukua hatua katika kuboresha sehemu ya kuchezea, lakini muda uliopo kwa sasa una uhakika watakamilisha mapema kufanya maboresho hayo ili timu hiyo iendelee kutumia uwanja huo.
Sasa hivi nafikiri tumeita mafundi kuweza kuhakikisha tunafanya hesabu na kupata tathmini ya gharama ambayo sisi wenyewe kama Biashara United tumeamua tuchukue jukumu hili kuhakikisha kurekebisha haya mapungufu yote ili angalau ituweze kumaliza kwa wakati. Na mpaka sasa mafundi wapo wanachukua vipimo na sisi tumejiandaa kuhakikisha kabisa kuanzia kesho kazi inaanza rasmi na itaanza kwa nguvu zote. Nina uhakika kabisa kazi ya humu ndani kufika ndani ya wiki moja tutakuwa tumemaliza kabisa kazi ya ndani. Sisi sasa tutahamia kwenye pichi kuhakikisha marekebisho yote ndani ya pichi yanaisha ndani ya wiki mbili ili kuhakikisha kuweka katika hali ile ya uwanja kuweza kuruhusiwa.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Francis Baraza the Master anasema kucheza nje ya uwanja wa nyumbani huwa kuna athari kwa wachezaji, lakini atawaandaa wachezaji wake kwa lolote litakalotokea.
Ni jambo ambalo halifurahishi mwana kuchezea mbali na uwanja wa nyumbani, ni kama unacheza away match zote. So ni jambo ambapo kimsingi si zuri, manake nimekuwa nikiona vijana wangu wamezoea uwanja wa nyumbani, mashabiki wao wanapenda timu yao, ila tuambia leo tukacheze uwanja wa ugenini itakuwa ni kitu tofauti kabisa.
Kwanza tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu tunakishauri kwanza Chama cha Mapinduzi, maki wao ndio wamiliki wa uwanja, ili waweze kushughulikia uwanja huu, na sisi kama mashabiki tutajitolea kuweza kusaidia madogo madogo yale ambayo atakayekuwepo, lakini lengo timu yetu si baki kwenye uwanja wake, kwa sababu timu itakapobaki kwenye uwanja wake ndio na sisi mashabiki tunafurahi.
Hapo jana bodi ya ligi kuu Tanzania Bara ilitoa taarifa ya kufungia uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kwa siku 21 ili kuhakikisha wahusika wanafanya maboresho katika eneo la kuchezea pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo. Augustine Mgendi, Azam Sports.